Hii ni FAY TV na mimi ni Anet Alex. Taarifa zote za michezo unazipata ndani ya channel ya kupendwa kabisa ya michezo. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la FAY TV. Klabu ya Simba imeonekana safari hii haina masiara kwenye usajili mara baada ya kubainisha kuwa inatarajia kuwatangaza wachezaji wengine wapya watatu wa kigeni ambao watafunga masuala ya usajili kuelekea msimu ujao wa mashindano 2025 2026. Meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema wachezaji ambao itawatangaza si kama inamalizia zoezi la usajili, ila imeshafanya hivyo na imeshapata vibali pamoja na hati za uhamisho wa kimataifa yaani ITC. Hawa tuliowatangaza ambao kila mmoja anawafahamu hawajatosha bado. Kuna vyuma vitatu hatujavitambulisha. Safari hii hatutaki mchezo, amesema Ahmed Ali. Tumemaliza usajili wa wachezaji wote wa kimataifa, tumepata vibali vyao pamoja na ITC zao, na tayari dirisha la usajili la wachezaji wa nje ya nchi limeshafungwa tangu Agasti 15. Hata wale ambao bado hatujawatangaza nao tumeshamaliza vibali na ITC zao. Ina maana ni wachezaji halali wa Simba Sports Club. Tunasubiri wakati tu tuliopanga ili tuwatambulishe. Kuhusu kuongezeka kwa idadi ya wachezaji baada ya kufanya usajili huo, Ahmed amesema kuwa kwa sasa wapo kwenye harakati za kuhakikisha baadhi ya wachezaji hasa wa kigeni wanaondoka na kuwapisha wengine wanaoingia. Ni kweli zipo dalili zote za baadhi ya wachezaji wa kimataifa tuliokuwa nao kuachana nao. Tunaangalia nani tutaachana naye kwa wema ili nafasi zichukuliwe na hawa tuliowaongeza, na hicho ndicho kinachosababisha tuchelewe kuwatangaza. Kila kitu kikikamilika tutawatangazia. Kuhusu tetesi za kumsajili striker Suleiman Mwalimu wa Wydad Casablanca, Ahmed amesema bado halijafika mikononi mwake, lakini akikiri kuwa awali kocha mkuu Fadlu Davids alikuwa akimhitaji mchezaji huyo wa Kitanzania alikuwa akiichezea Fountain Gate. Sijapewa taarifa yake, inawezekana lipo, lakini halijafika kwenye meza yangu. Ninachojua ni kwamba kocha mkuu Fadlu Davids aliulizia upatikanaji wake hasa baada ya kuonyesha kiwango bora kwenye michuano ya klabu bingwa ya dunia iliyomalizika hivi karibuni nchini Marekani, lakini wenyewe walikataa. Kama limerudi tena litakuwapo, basi tutarudi tena kuwaambia. Imetajwa kuwa Simba iko kwenye hatua za mwisho kukamilisha usajili wa striker huyo. Taarifa zilizopatikana kutoka ndani ya klabu hiyo na vyanzo vingine vya nje ya nchi zinaeleza huenda wekundu wa Msimbazi hao wakamtangaza wakati wowote kuanzia sasa. Imeelezwa kuwa Wydad Casablanca imekubali kumtoa mchezaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja, na hii ni baada ya mazungumzo kati ya rais wa heshima ya klabu ya Simba Mohamed Dewji na rais wa klabu hiyo ya Morocco Hicham Ait Menna baada ya dili hilo kushindikana awali. Taarifa zinaeleza klabu ya Simba italipa asilimia 100 ya mshahara wake pamoja na ada ya mkopo ya dola 30,000 za Marekani.